Sema asante, sina budi kusema asante kwa Yesu. Mimi nasema asante, mimi uliniteua ningali tumboni mwa mama yangu, ukanipa cheo nikutumikie licha ya udhaifu wangu. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Uliniteua ningali tumboni mwa mama yangu, ukanipa cheo nikutumikie licha ya udhaifu wangu. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya maisha, tunakushukuru kwa sababu ya safari ambayo umetuleta mpaka mahali ambapo tumefika. Tunaomba baraka zako kwa kila mtu ambaye amechangia chochote. Tunaomba baraka zako kwa maombi na kwa sala ya mtu yeyote ambaye amesali kwa ajili ya familia hii. Baraka zako ikazidi kudumu katika familia hii, ukilinda kila mmoja pamoja na mama. Baraka.
Sina budi kukushukuru Yesu kwa wema ulionipa. Nimejitolea mwenyewe Yesu, niwe mtumishi wako. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu, roho za waumini wako zapumzika kwako, upende kuyabariki kaburi hizi, uwaweke na malaika wako watakatifu awazilinde. Wajalie kwa huruma hawa watumishi wako Erasmus Osia na Elizabeth Aja wanayelala katika kaburi hizi, wapumzike kwa amani mpaka utakapowaangaza wakati wa kuwafufua. Wajalie waone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu, roho za waumini wako zapumzika kwako, upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Michael Osia anayelala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bariki Baba. Bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba. Bariki. Bariki mtumishi wako. Bariki, bariki, bariki Baba. Bariki. Bariki, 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 bariki Baba. Bariki. Bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba. Bariki.
Hakuna kugawa. Waombewe wapate vitu.
Kisirere, kisirere, kisirere lokapolo. Kisirere, kisirere, kisirere lokapolo.
Sasa u ndani yangu na mimi ndani yako, e Yesu wangu. Ninasema asante kwa pendo lako kwangu halina kipimo. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Inabidi niseme asante kwa Yesu, mimi nasema asante.
Sina budi kusema asante kwa Yesu, mimi nasema asante. Mimi uliniteua ningali tumboni mwa mama yangu, ukanipa cheo nikutumikie licha ya udhaifu wangu. Nasema asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako. Uliniteua ningali tumboni mwa mama yangu, ukani.
Ya padri wetu Father Luera Parana Kalakara Kekarete Kalejete. Asanteni sana mapadri wetu ambao kiza ndugu wao nyumbani. Tunashukuru pia sana baba paroko wa parokia hii ya Father Adams sana Anyatene Ataba.
Father Philip, asante, asante. Basi leo tumekusanyika hapa kumuunga ama kujiunga na Father Philip kumwambia Mungu asante kwa zawadi na kipaji cha upadri wake, ili anapofanya kazi hii ya kitume Mungu aliyomjalia ama zawadi aliyopewa na Mungu aweze kuifanya vyema kwa uaminifu. Tujiunge naye anaposali kwa ajili yake yeye mwenyewe na kwa ajili ya familia yake, tukimwambia Mungu asante. Father, karibu sana, utuongoze katika misa hii takatifu, na Wakristo wote wa Amukura na wa nje ya Amukura, karibuni katika parokia hii, tusali pamoja tukiongozwa na Father wetu mpya, Father Philip. Father, karibu utuongoze katika misa takatifu.
Kwa
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na Ushirika Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie.
Maana mimi ni kijana. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni kijana, maana utakwenda kwa wote ambao nitakutuma kwao na kuwaambia yote nitakayokuagiza. Usiwaogope hao, maana mimi nipo pamoja nawe kukuokoa, asema Bwana. Bwana akanyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Peleka kwenye maji ya utulivu, hunipatia nguvu, huniongoza katika njia zilizo sawa kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somet nakiareit. Asomete alomuni kobaruait ka Paulo losodit lo igirakit Ikorinton. Ekeke lokikanykaoŋono, ekokoroto lokakaisaape ikanykipe, akitodolo akaisaape ikanykaoŋono, kupororio akaisare kiare, akitodolo ikaisa are kiuni. Ikinacana kakinacan, naarai alimonori eoŋ akiro nukajokak, numam keinakinete eoŋ alaro nakepog. Koŋin de, kecorakit eoŋ asoma nu, ikokinero nari kamakangai, kaŋer eoŋ alimonori akiro nukajokak. Kesomai eoŋ asoma nu, naarai aseut eoŋ, kokipone kaŋolo, kanuka ŋun edarit eoŋ adumuni aropetait. Konye esomai eoŋ bala asoma nu ekotokin eoŋ asom, naarai ainak akuj eoŋ asoma nu. Inyena konye aropetait kaŋ nu bon, ebe kotoma alimonoreta kaŋ akiro nukajokak, tini alimonori aloŋ, mam kitosomai adolite kaŋ cut kotoma akiro nukajokak. Atikere kalakin eoŋ kama kituŋa kere, etaraun eoŋ ejoloto kamak ituŋa kere, tetere ilanyi eoŋ ituŋa lu ipu. Namak lu enonok, abu kanonokar, tetere eriuni lu enonoko arau ŋiboro kere kotuŋa kere, tetere eoŋ korotin kere eyuuni ice. Eswamai eoŋ nu kere kanuka akiro kanuka ajokak.
Njooni kwangu nami nitawapumzisha, asema Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama Baba alivyonipenda mimi, vile nami nimewapenda ninyi. Dumuni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtadumu katika pendo langu, kama nami nilivyozishika amri za Baba yangu na kudumu katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe na furaha yenu iwe kamili. Hii ndiyo amri yangu, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Hakuna upendo kupita upendo wa mtu atoaye nafsi yake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mu rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru. Siwaiti tena watumishi, kwa sababu mtumishi hajui atendalo bwana wake.
Leo familia hii yake Padre Philip, familia ya parokia ya Mkura, familia ya majirani, sote tunakusanyika na kumshukuru Mungu kwa sababu ametenda mambo makuu kati yetu. Na tunaweza kusema kwa pamoja jinsi Zaburi ilivyotuambia, Bwana ametutendea makuu, tumejawa na furaha. We thank God for this gift. Ndiposa ndugu wapendwa, wito ambao Mungu amemjalia Padre Philip sio mafanikio ya mtu binafsi, sio mafanikio yake Philip peke yake, bali ni mafanikio yetu sisi sote kama jamii ya wanadamu, jamii ya Kanisa Katoliki, jamii ya parokia ya Mkura, kwamba Mungu ametujalia zawadi, zawadi Philip. Hakuna padri anayejijenga mwenyewe. Nyuma ya huyu jamaa ambayo tunamsherehekea leo, kuna wengi ambao wamemwezesha kufika mahala ambapo yuko leo hii. Kuna wazazi ambao walimtoa kama sadaka. Kuna walezi wale ambao wamemlea kule kwenye seminari. Kuna walimu wa dini. Walimu wa dini, hebu msimame kidogo. This father, these guys are very smart, eh? They are white. Hebu simameni, pigieni hawa jamaa makofi. Najua niliwaona pale nje, Kubwegini. Niliwaona pale nje nikiingia nikasema hawa jamaa wameng'aa. Hawa pia ni baadhi ambao walimsaidia Philip kufika mahala ambapo yu. Kabla hajaingia kwenye seminari ya Wanagostino, kabla hajafikiria kuwa missionary, Mungu alikuwa tayari amemteua. It was just to complete the work of God that he began in him. Ndugu dada zangu, na huu ujumbe ndio unatupa mimi na wewe, na hasa sana wale ambao wana matamanio ya wakati mmoja kufika mahala ambapo ndugu yetu amefika, kwamba Mungu anatuita jinsi tulivyo.
Kutoka kwenye familia tofauti, na anatupatia hili taji ambalo amemjalia ndugu yetu Philip tunayemsherehekea siku hii ya leo. Kwa sababu by the way is always very very interesting. Yeah. Sijui Mungu ana mambo yake. Yeah. Ukitembea uone vijiji, the villages where priests and sisters come from. Yeah. Sasa ona hii kijiji, ona tu hapa. Yeah. Hapa ndio huyu jamaa ametoka. Yaani Mungu. Mungu ametembea tu Malaba in town mzuri, akatembea haoni mtu. Akaenda huko Busia magorofa haoni. Akafika hapa Mukura kwa town hapa haoni. Akaingia hapa. Akao pigia Mungu makofi. God has his own ways. Njia zake Mwenyezi Mungu ni tofauti na njia zetu sisi wanadamu. Nina hakika kwa kijiji hapa kuna wale ambao watasema Philip hapana. Si ndio? Kwanza majirani hapa eh? Wanasema huyo kijana hapa, lakini sasa utafanya nini? Huyo ndio Mungu amechagua. Njia zake Mwenyezi Mungu ni tofauti na njia zetu sisi wanadamu. Ndiposa kwenye Injili Yesu anasema, hamukunichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi. Anapochagua, hivyo basi inakuwa ni hakikisho kwetu kwamba mahali ambapo Mwenyezi Mungu ameweka mkono, ndugu dada zangu, we continue the works of God. That which God has anointed, we have a responsibility to continue the works of God. Hivyo basi, ukuhani sio kazi ambayo ni nyepesi ama ya kawaida, ama kama pole, kama kuna mhubiri wa dhehebu lingine, sisemi wewe, nasema wale ambao kule ninafanya kazi. Ukuhani wa kanisa Katoliki sio ule wa kuchukua mabati na unagonga pamoja hapa na unanunuliwa spika mbili na unaanza kupiga kelele. Hapana. Hapana, it's different. Muda ambao amechukua kutayarishwa kufika mahala ambapo yupo sio jambo rahisi. Sio kwamba babake alikuwa na shamba, mna shamba kubwa, angeweka pale mabati kidogo, anatafuta pesa kidogo, ananunua speaker, anaanza kupiga kelele. Hapana. So usikuja hapa wewe pastor wa kanisa hili alafu unasema tuko pamoja. Uko pamoja ndani. Huyu ni tofauti, is different. Ndiposa ndugu dada zangu, ni neema na fumbo la upendo wake Mwenyezi Mungu ndilo amemjalia huyu ndugu yetu Philip ambayo tunamsherehekea siku hii ya leo. In your own people, in your own village, you stand at the altar of God. This is a touching moment. Kwamba anamshukuru Mungu akiwa amesimama kati yetu sisi ambao tulimzaa. Mungu ametupatia zawadi nzuri sana kwamba kati yetu mtoto wetu mwenyewe amesimama madhabahuni akimshukuru Mwenyezi Mungu kama padri. Kuna wakati ambapo utafika kwenye consecration is what in Kiswahili? Wewe hujui. Mageuzo. Kutakuwa na wakati wa mageuzo, na hizo ni nguvu ambazo ni yeye peke yake amejali. Semeni yeye peke yake amejaliwa. Yeah. He's the only one. Wewe uzunguke ufanye nini, ufanye PE, you have no that power. Yeye Mungu amemjali. Hatuna budi kusema asante, kumshukuru Mungu. Na ni jambo ambalo la kutuguza nyoyo na kutufanya tuwe wenye furaha. Pengine baadhi yenu walimbeba akiwa mtoto, mlimlea hapa. Baadhi walimfundisha pengine kwenye shule hapa, baadhi kama walimu wa dini walimsomesha, lakini sasa ameteuliwa kati yetu na yeye ni tofauti, amepewa nguvu ambazo sisi kama Wakristo kawaida hatuna. Na Mama Bikira Maria, mama wa mapadri, akuombee siku zote. Mtakatifu Agostino akuongoze, na Kristo ambaye ni kuhani mkuu wa milele akuimarishe kila siku.
Kristo.
Tumuombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu.
Ijesa moila gi ontomo kia kia kon, je dawe aseun kana shara kirotokon. Teter kese ja be na shara kirotokon, hapo pin kere ko puputi kirisayon kere kelipata.
Kelipata katuda papa katuda koku katuda moila gayon papera itaka yala moko toma lolo kaparan kana kan kadukok nalta tomo kalukesia papel pakdishong tungaluke safar kere ka pop kana gele gela lweset ka baskilio lweset ka motokai lweset ka kejen kachut bobo le buto osere kusia asoyo to tobongo kesi namanda bongo to kesi ko doloto benda kitopolore kirorkon kelipata.
Tuombee familia zetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ni mchana njema, ninakabidhi familia zetu zote mkononi mwako. Utupe hekima na maarifa ya kuweza kuishi ndani ya familia zetu kwa amani, na tuombe.
Sala kwa ajili ya mito. E Mungu Baba Mwenyezi, shusha Roho wako Mtakatifu kwa vijana na wasichana ili waitikie wito wako wa kufanya kazi katika shamba lako. Na tuombe.
Katunda papa, katunda koko, kande mwana kalauna. Papa la kokuju. Ali paktono kadeka kalosaka na gela gela. Papa so kojoro kesi. Na bona bunu kesa ngaleu ni bunda ka akture kronga kila kolong kelipata.
Baba wa milele, Utatu Mtakatifu, ni mchana mwema, tunaleta marehemu wote mikononi mwako. Tazama Baba wetu, kwa makosa na dhambi zote walizotenda humu duniani kwa wakati wao, Baba mwema, tunaomba upate kuwasamea na ukawapokee katika ufalme wako, ili wapate kutuombea nasi pia ambao tumesalia. Ndiposa Baba mwema, wakati mwingine nasi tupate kufurahia nao katika hiyo raha ya milele. E Bwana, tunakuomba.
Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa
Shukurani na matoleo yetu. Ekare kopolo talakara. Wakristo wetu wazuri, tujumuike pamoja na familia kumshukuru Mungu.
Kwenye ardhi uliyorutubisha wewe, Bwana tunaleta japo ni dhaifu, Bwana uyapokee, tunakuomba. Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee, kwa huruma yako Bwana uyapokee, japo ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba.
Sote sababu ya Mungu, sisi sote na sababu ya kumshukuru Mungu. Karibuni. Ekare kopolo, ekare kopolo.
Uridhike na vipaji ambavyo kwa neema yako nimevipokea, na kwa nguvu ya sadaka hii uiongoze mioyo ya waamini na makuhani, ili kundi lisiache kumtii mchungaji.
Wala lisitindikwe uangalizi wa mchungaji, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipokuwa anakula pamoja na mitume wake katika karamu ya mwisho, alijitoa kwako kama mwanakondoo asiye na doa, sadaka iliyokubalika ya kukusifu kikamilifu, ili kuadhimisha kwa karne zote ukumbusho wa msalaba uletao wokovu. Kwa njia ya fumbo hili takatifu unawalisha na kuwatakatifuza waamini wako, ili wanadamu wote walioenea katika dunia nzima imani moja iwaangaze na upendo moja uwaunganishe. Kwa hiyo sisi tunajongea meza ya sakramenti hii ya ajabu, ili tukijazwa na wema wa neema yako, tugeuze kuwa na hali takatifu ya mbinguni. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya. Nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunakutukuza tukisema bila mwisho. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alituamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akakishukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Kwa hiyo ee Bwana, Tunapoadhimisha ukumbusho kwa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaoitwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Na huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Moses Kadima, Mark Kadima, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Michael uliyemuita kwako kutoka dunia hii, umjalie kwamba yeye ambaye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukiifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana Yesu Kristu, uliyeambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Yesu asante sana. Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula
Siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Wanaishi hemani mwa Mungu Mwenyezi. Heri yeye angojaye fadhili za Bwana na kutafuta uso wa Bwana siku zote. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Katika utukufu wako, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Simameni wote tumshukuru Bwana Mungu wetu kwa mapendo yake anayotujalia. Kwa nyimbo na shangwe tumtukuze Mungu wa miungu kwa mapendo yake anayotuonyesha. Erokamano, kamano, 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 erokamano. Nyasaye erokamano, kamano, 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 erokamano. Nyasaye erokamano. Chakula cha roho zetu. Tumekula tumeshiba, tumekula damu yako tumeburudika. Kamano, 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 kamano. Nyasaye erokamano, kamano, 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 kamano. Nyasaye erokamano. Pigeni filimbi na vigelegele hekaluni mwake, pigeni kayamba kote nyumbani mwake Yawe. Njoni mbele zake, tumwabudu, tumsujudie, pigeni magoti, tumwadhimishe Mola. Kamano, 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 erokamano. Nyasaye erokamano, kamano, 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 erokamano. Nyasaye erokamano.
Inamisheni vichwa kwa baraka kuu, na baada ya kila kifungu tutajibu amina.
Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu. Na awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Na azielekeze hatua zenu kwake na kuwaonyesha njia ya amani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Para na kere. Majina naitwa Shemasi Evans Omsugu kutoka parokia ya Koret. Father Philip ni mjomba. Asante sana.
Mimi naitwa ndugu Emmanuel Juma kutoka parokia ya Bumala, Bumala A, ndugu Mkapuchini. Asanteni.
Mungu ni mwema kila wakati. Shemasi Busuru Elfish Wechuli, natoka parokia ya Kwangamor.
Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Wanaagostino, na kabla sijasema chochote pia wakuje mbele wasalimiane kama vile wengine wamefanya.
Kwa majina naitwa Papa Augusto Juma, anafanya kazi kule Babadogo, lakini leo lazima nilalamike hapa kabla sijakaa chini. Hii kwaya yangu imetoka mbali sana na hamjawapea nafasi ya kuimba. Can you say sorry?
Jina langu ni Padri Fred Sakwa Mwagostino. Padri na wenzako hongereni.
Paranosikere. Ayo, kwa majina ni Father Solomon Padri Mwangostino, nafanya kazi jimbo kuu la Kisumu. Padri, hongera sana.
God is good. Kwa majina ni Brother Fred Mkisa Wekesa. Nafanya kazi Embu Ishara, where Father Philip was working as a deacon and a brother. Jana watu wa Embu, naomba msimame mpungie watu mkono. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele, amina. Kwa majina naitwa Brother Dennis Barasa, nafanya kazi jimbo la Meru na nimekuja mimi mwenyewe.
Nami naitwa Brother Patrick Mutinda Mwania, natoka Kisumu. Asanteni.
Naitwa Sylvester Sulabongo, classmate wa Father Philip. Asanteni sana na mbarikiwe.
Kwa kawaida sisi ni watu wa ndani, hatutambuliwi. Ndio sababu. Kwanza kabisa ningependa kumpongeza Padri Philip na wenzake, hongereni sana. Philip ni rafiki yangu, tulikutana kwa Father Leonard wakati Father Leonard alikuwa anasherehekea Silver Jubilee. Mimi ninaitwa Padri Simon Peter, I'm a Benedictine monk. Ninaishi kule Limuru, lakini nyumbani ni hapa Kimatuni Parish. Asanteni sana.
Daima na milele amina. Brother Simon Kivuva, mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Wote. Father, congratulations.
Kwa majina naitwa Father David SVD wa shirika la Neno la Mungu, natoka Jimbo Kuu la Kisumu. Kwa hivyo nachukua wakati huu kumwalika Padre Philip.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ningependa kutambua uwepo wa walimu na wanafunzi wa Murkeyan. Wanafunzi wa Murkeyan, mpunge mikono wako.
Mimi naitwa David Lelei, baba wa Philip. Tulikaa na Philip sana kwangu. Mimi ni Mnandi, sio Mkale, mimi ni Mnandi. Mimi natoka Kapsabet. Niko na mama na mkuje mbele.
Kwa majina ni Katekista Eunice Chepkwony, nafanya kazi St. Joachim Kaigat, pale Parish ya Ndalata. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele, amina. Kwa majina naitwa Irene Lele. Nina furaha sana kama nimeona kijana yangu leo amekuwa padri. Asante sana. Tunataka tuseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tulitoka kweli asubuhi. Tulitarajia tufike hata saa 1 hapa, lakini tumefika. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu, ametuongoza mpaka tumefika salama.
Tuliacha kama watu wanaenda kulala, lakini wakaamuka kama hatujafika. Hayo mengine ni kushukuru Father Philip. Tumekuwa na yeye akiwa brother, akiwa deacon, na tumesafiri pamoja na yeye mpaka wakati tumefika hapa. Hayo mengine ni kushukuru na kukuombea mazuri. Mungu akulinde, aweze kukupea hekima, akupee kazi ambayo utaweza kupeleka watoto wa Mungu mahali pema pazuri, uwalinde. Hayo mengine ni kushukuru mapadri wenzako ambao wamekuwa wakikushikilia na ukienda safari moja na wao.
Kwa majina naitwa Apollo Tieno. Hapa niko kwa niaba ya uongozi wa parokia yetu ya Sacred Heart Baba Dogo, mimi nikiwa mmoja wa kamati kuu ya uongozi wa parokia. Pia vile vile niko hapa kwa niaba ya kwaya hii yetu na Wakristo wote wa Sacred Heart Baba Dogo. Father, we are here to be with you and to congratulate you. We know that you have come from far and you're still going very far. What we can offer to you is our sincere prayers because tunajua hii kazi sio rahisi, lakini ninataka kusema kwa niaba ya baba paroko wetu Father Jacob kwamba tunakupenda.
Kama padre, ningependa kushukuru familia na jamii yote ambayo imenishika mkono jambo. Marafiki wote ambao kila wakati walikuwa wananipea nguvu, rudi, rudi tu utamaliza. Pia nasema asanteni sana. Sala zenu na upendo wenu nasema asante. Ningependa kushukuru mapadri wote waliokuja siku ya leo katika sherehe hii. Mungu awabariki. Kwa njia ya kipekee ningependa kushukuru Father Leonard ambaye amesimama na mimi sana kwa kila jambo. Kila wakati amekuwa anakuja nyumbani, ananipigia simu na hatimaye siku imekamilika na siku iko mzuri. Father Alphonse, asante pia kwa uwepo wako katika maisha yangu. Siwezi kuwashukuru ninyi nyote, kama nimekusahau naomba msamaha, lakini nasema asanteni sana, Mungu awabariki.
Walimu wa dini peane zawadi. Walimu wa dini tutangulie, tupeane. Walimu wa dini wamepungua, kuja nyuma. Pia miongoni hiyo ni familia ya Yosia.
Wale wanasaidia kuchukua hizi zawadi tafadhali. Wasaidizi wa padri, naomba tufike hapa tumsaidie padri kuchukua zawadi zake. Komiti andalizi, tafadhali, mlikuwa mmepanga nani anachukua hizi zawadi, nani atakuwa anapokea? Komiti andalizi, hizi zawadi nani anapokea? Familia ndio hawa.
Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa na kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa na kinywa changu mimi. Yote uliyoyatenda juu yangu, nashindwa kusimulia Baba yangu. Machozi yenye upendo na furaha, tazama yamenipamba shavu langu. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa na kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa na kinywa changu mimi. Leo ninaimba nyimbo za furaha, ninageuka kushoto na kulia, nimeamsha vinanda na vinubi, alfajiri na mapema ninaimba. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisiposema neno asante, nisipokiri.
Mama yangu Jalas AVJ Baba. Heri nipende mama yangu kuliko kumpenda siye nipenda, kuliko kumpenda siye nipenda, kuliko kumpenda siye nipenda. Ana mina ana mina Amina uko wapi?
This just say.
Amina uko wapi? Nieleze uko wapi? Tulifunga pingu za maisha mimi na wewe, tulifunga pingu za maisha mimi na wewe. Oh remember me, oh remember me, oh remember me.
Linda Wanjala.
Toto mamana, ninapenda digidigi. Toto mamana, ninapenda digidigi. Kuja tucheze digidigi.
Tumina.
Nikupeleke Dubai, Tucheze digidigi.
Anya uyomo.
Nikupeleke Dubai. Tena tucheze digidigi.
Velma Dala.
Nikupeleke Mombasani. Amina mama, mina mami, ana mina sanda, mina sanda, ana mina onge, mina mamo ada.
Victor Nyakwar Chiaga wapi Jakadela.
Warembo wa Kenya, warembo wa Kenya, warembo ni wengi, warembo ni wengi, wa kuolewa ni wachache, kuolewa ni wachache.
Lamor wapi Evans Obindo Jamigori.
Heri nipende mama yangu kuliko kumpenda siyenipenda, kuliko kumpenda siyenipenda. Anamina Anamina Amina, uko wapi? Niambie uko wapi? Tulifunga pingu za maisha mimi na wewe, tulifunga pingu za maisha mimi na wewe.
Kadayo Gunda. Jakamgere.
Oh, remember me, oh, remember me. Tutu mamana inapenda digidigi.
Ameno nyuole gi ng'a? Hey. Hera osedonjo e wiya we sanda gi weche mang'eny ok anyal winje sechegi. Oh. Hera kodonjo e wiya to kata inyisa ang'o ok anyal winje sechegi baba e. Hera, hera, hera nigi power mathoth. Gima aseneno e hera ni ok anyal pimo ne ng'ato kata matin. Ah, lit mawinjo e chunya an ema ang'eyo. Wacha ni enjoy maisha yangu mos mos mos. Nipunge upepo wa bahari mos mos mos. Heartbreak osemia hera mawuon. Nimewahi gongewa hera mawuon. Nikule maisha mos mos mos. Nishike bia yangu mos mos mos. Hera, hera, hera nigi power mathoth. Hey. Ushaipendwa, ukazalishwa, mpaka ukaachwa, tena ukagongewa. Sitaki mawazo tena, sitaki niumizwe tena, sitaki nyoko nyoko tena, sipendi nyoko nyoko tena. So don't beep my phone, don't call my phone, don't beep my phone again.
Honey, you know I love you.
Wewe sikia, huyu baby girl ameanza mambo yake ya matakataka tena. No, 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 mimi na wewe tulitengana, ukasema unitaki kuniona tena. Mimi siku hizi mambo ya mapenzi nilisema no, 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 no. Natafuta pesa, natafuta ganji, ama nyongima weke chando niga kode weche manono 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 baby, hatunanipenda tena kutaka. Mapenzi ya siku hizi haina faida, mapenzi ya siku hizi haina faida. Na kazi yangu nitafute pesa, kazi yangu nitafute do, ndoto yangu nipate ganji. Ah, siku hizi natafuta do.
Sweetie, what is wrong with you? Ah, acha hizo.
We kambali, mimi mambo ya mapenzi nilisema pana, acha nifanye kazi nipate pesa yangu, nijenge nyumba yangu, nijenge mama yangu. Wewe mapenzi ya siku hizi haina faida. Omari Nash. Mapenzi ya siku hizi haina faida. The Parody Cartel. Kazi yangu nitafute pesa, kazi yangu nitafute do, ndoto yangu nipate ganji. Ah, siku hizi natafuta do. Sama madhoko.
This cake symbolizes the sweetness of religious life, the sweetness of priesthood, and the sweetness of saying yes to the call of Christ. By you cutting this cake and sharing, it means that you are sharing the good fortune to others. You are sharing the word of God to the whole world. I'm talking to you, Father Philip. By you cutting this cake and sharing to the congregation, it means sharing the word of God, sharing the good fortune to others, and your service to God and to humanity.
This cutting of the cake will change this simple event into a memorable milestone in your life and to the life of others.
Tunakuita katikati yetu mchana huu wa leo ukaweze kuibariki hii keki ikaweze kuleta upatanisho katika maisha yetu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mungu Baba Mwenyezi akaweze kuibariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba, dunia yote tangu milele yote ni wewe Mungu. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba, dunia yote tangu milele yote ni wewe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini, rudini, rudini enyi wanadamu. Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba, dunia yote tangu milele yote ni wewe Mungu. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba, dunia yote tangu milele yote ni wewe